Bwana Yesu alikuwa anatuonyesha maisha ya mtu ambaye, Mathayo 21. Hallelujah. Mupo? Sasa kwenye practicale. 18. Sio 18. Nataka tuanze mstari wa ngapi? Niko wapi nimesema nini? Mathayo 21 sawa. 18. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila nini? Majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu lini? Leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Kwa hiyo Bwana Yesu ameenda kwenye mtini, anatarajia kupata matunda. Anakuta mtini hauna matunda. Yaani umerudi nyumbani chakula hamna, na wewe una njaa. Haina shida. Anasema yasipatikane matunda kwako tena. Ndio hivyo anavyosema? Yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Kwa lugha nyingine anasema mtini ni marufuku kuanzia leo wewe kuzaa matunda. Ni sawa? Sasa usisahau kitu kimoja. Bwana Yesu amekuja ana ufalme wa nini? Wa Mungu, si ndio? Anahubiri habari njema za ufalme wa nini? Ufalme ambao unatawala vitu vingapi? Vyote. Kama ilivyokuwa kwa Adamu bustani ya Eden, alikuwa anatawala vitu vingapi? Kwa hiyo inaona mpaka na mimea ilikuwa chini ya nani? Ya Adamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anaonyesha kwamba ukiwa na mamlaka nini kinatokea? Amekuja kwa mtini, mtini ambao uliumbwa kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu. Alafu mtini unasema sina matunda, maana yake sio msimu. Ha? Tuko sawa? Kwa hiyo amezungumza na mtini, amesema yasipatikane matunda kwako tena. Sawa? Anasema mtini ukanyauka mara. Suddenly mtini pst. Wanafunzi walipoona walistaajabu akisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Sasa anawapa siri ya kazi. Ni sawa? 21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia mkiwa na imani msipokuwa na nini? Na shaka. Sasa tuende taratibu. Anasema nini? Unaweza ukawa na imani na shaka kwa wakati mmoja. Watu wengi hawajui hilo. Watu wengi, Mkristo yeyote hana tatizo la imani. Kila Mkristo ana imani inayofanana kwa kiwango na kwa kiasi na imani ya Yesu Kristo. Tofauti iko kwenye matumizi. Sawa? Ndio maana Petro anasema mliopokea imani moja pamoja na sisi yenye thamani sana. Kwa hiyo kinachosumbua Wakristo wa nini? Shaka. Kwa sababu imani ile uliyoipata ulipomwamini Yesu Kristo ukaokoka ukazaliwa mara ya pili, ile imani haijawahi kuondoka, ipo ndani mwako. Lakini shida ni kwamba unaweza ukawa na imani na shaka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani na shaka kwa wakati mmoja, shaka itakuzuia usichukue hatua ya imani. Okay. Nani ameweka ukamwona mtu alafu ukaambiwa nao utaweka mikono juu ya wagonjwa utapata afya. Alafu ukasisimuka ukasema naenda kuweka mkono. Wakati unaenda alafu likaja wazo, asipopona je? Nani imewahi kumtokea? Na ulikuwa unaenda kabisa mpaka alipokuja wazo, asipopona je utaonekanaje mbele ya watu? Kageuka, oh haleluya, haleluya. Kama sio wewe yani. Ha? Shaka inatesa. Naomba story yangu moja, sijui kama nitaikumbuka vizuri lakini ya zamani. Nimeenda benki ya NMB Mlimani City enzi hizo.
Enzi hizo kuna foleni, wangapi wanajua siku hizi hamna foleni. Zamani NMB kuna foleni, mstari unaenda, unajikunja, unazunguka. Wangapi wanajua ukienda NMB unajikunja, unazunguka mpaka unatokea nje. Yaani ukienda ni hauendi hivi tena. Ni inabidi uende huko kwenye ukumbi wote unazunguka namna hii, alafu unarudi namna hii unaenda. Wangapi wanakumbuka hiyo? Nakumbuka NMB zamani. Kwa hiyo nimeenda Mlimani City, nilipofika nikakuta kuna kipofu nje mlangoni. Alafu kaambiwa muombe na nani? Shaka ikasema asipopona je? Kwa hiyo nikatoa excuse, sema akija ndani nitamuombea. Nimekaa hapo ndani nikasikia kasu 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 kasu. Jamaa huyo hapa. Uzuri akaitwa sijui counter nini, wakamsaidia maana umeona ni mlemavu. Akaambia kamuombee. Nikasema sawa, nikimkuta nje nitamuombea. Na hesabu zangu ni haraka kwamba ameitwa counter, amechukua mchuzi wake, amechapa mwendo. Kwa hiyo kweli akachukua akatoka zake kus kus. Nikafanya nikakaa kwenye lile foleni, tumeenda we, tumeenda we, tumeenda we kama saa mawili hivi. Nimekuja kupata hela, nimetoka, natoka tu mlangoni, mtu amekaa hapo mlangoni nje. Unasema ukafanyaje? Nikaondoka naangalia chini. Kwa hiyo shaka inakuzuia usichukue nini? Hatua ya imani. Kwa sasa ukiwa na imani usipokuwa na shaka, utafanya sio hilo la mtini tu, hata ukiuambia mlima huu ng'ooka ukatupe baharini, hilo jambo litatendeka. Kwa hiyo kinachotuzuia kutumia mamlaka yetu ni kwa sababu tuna shaka. Kwa dawa ya shaka ni nini? Nenda kinyume na hiyo shaka. Ni sawa? Ama si sawa? Ibilisi anakuambia asipopona je? Unaambia si ngoja tuone kama atapona. Ni sawa? Ama si sawa? Kwa anasema 21, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Nani amesema haya maneno? Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa nini mlima utang'oka? Kwa nini mlima utang'oka? Ha? Mlima utang'oka kwa sababu Bwana Yesu amesema, ukisema na mlima, mlima lazima ung'oke. Hajasema mlima utang'oka kwa sababu ya imani yako. Amesema ukiwa na imani usipokuwa na shaka utasema. Kwa sababu kwamba umesema, kile ulichokisema ndio kinatokea. Ni sawa? Kwa lugha nyingine, shaka inakuzuia usiseme. Itakapotokea kuwa umesema, basi Bwana Yesu anakuambia ukiweza kushinda hiyo shaka yako ukasema, anasema hilo jambo lazima litendeke. Nani anaona kitu hapa? Shaka itakuzuia usiseme. Shaka itakuzuia usiombe. Sio kwamba hauna imani, imani unayo, lakini anasema shida ni shaka ikiwepo itakuzuia usifanye ama usiseme. Kwa hiyo ukiishinda shaka ukasema, ukafanya, anasema hilo ulilolisema lazima lifanyike. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amesema. Naeleweka kweli? Hapa sieleweki. Okay. Tuangalie story kama hii kwenye Luka 17. Ya, tutafika tu. Luka 17. Mitume ameuliza tusamee mara ngapi? Wakamwambia 7 mara 7 katika siku moja. Wakasema Bwana tuongezee imani. Msamaha issue msamaha ngumu. Mstari wa 6. Luka 17:6. Ni sawa? Anasema hivi. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu nini? Ng'ooka ukapandwe wapi? Baharini, nao ungefanya nini? Ungewatii. Sawa? Imani unayo ama una? Si ndio Biblia inasemaje? Kila mtu amegawiwa kiasi cha nini? Cha imani. Warumi 12 mstari wa 3. Kwa neema mmeokolewa kwa njia ya imani. Hiyo imani iliyookoa bado unayo, haijawahi kuondoka. Sawa? Hebu mwambie jirani yako unayo imani tele.
Na Bwana Yesu anasema imani, mnajua ngapi anajua punje ya haradali? Wengi hamjui punje ya haradali. Na hapa sijui kama itawezekana, hata hapa hamwezi kupata. Nani amewahi kushika? Hamna mchicha kubwa. Nani amewahi kushika vumbi la kwenye meza? Kwenye kabati lilochafuka limekaa lina vumbi siku nyingi, ukapitisha kidole. Alafu ukashika ukasikia kile kama kiunga kipatiko. Ndo punje ya haradali ilivyo vile, ndo ndogo kiasi hicho. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema imani kama hiyo ina uwezo wa kuhamisha nini? Mlima. Na sisi tunasema imani kama mlima inaweza kuondoa nini? Chunusi. Yeye anasema imani ndogo kuliko punje ya haradali, nduchu, ina uwezo wa kuhamisha mlima. Na sisi tunasema tunahitaji imani kubwa ili kuondoa kipele kama mlima. Kwa hiyo kama anasema una imani ndogo kama chembe ya haradali, na wewe imani ulionayo ni imani ya Yesu Kristo ambao uliipata ulipozaliwa mara ya pili, ina maana imani yako ni matawi. Kwamba imani yako, okay, mwambie jirani yako, mwambie imani yako ina uwezo wa kuhamisha milima. Mwambie imani yako ina uwezo wa kung'oa miti. Kwa hiyo Bwana Yesu anachosema nini? Anasema ukiwa na tatizo kubwa kama mlima, au tatizo ambalo limetia mizizi kama mkuyu kwa sababu limekaa siku nyingi, anasema alifui dafu kwa imani yako kama chembe ya haradali. Kwa hiyo haijalishi ukubwa wa tatizo wala haijalishi umri wa tatizo. Lakini anasema nini? Hiyo imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Na kitakachokuzuia kusema ni nini? Shaka. Sasa angalia hii. Miaka mingi iliyopita nikasoma huu mstari. Bwana akasema kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu ng'oka kwa pando baharini nao ungewatii. Nikaletewa mama mmoja akaleta binti yake na mapepo. Kwa kama saa 1 hivi jioni. Kabinti kenyewe kana kalevilevi, kamevaa ndala, kamekuja kananuka pombe hujawahi kuona. Alafu kanasumbuliwa na utasa. Kwa hiyo nilikuwa natafakari mstari. Simama hapo. Kasema katika jina la Yesu Kristo toka, mkubwa mpaka mdogo. Kakapiga flati. Alafu nikakaa juu ya ukuta wa kwenye baraza pale. Naangalia sinema. Ndani mwangu nawaza kitu kimoja tu. Bwana Yesu ulisema nikiwaambia mkuyu ng'oka ukapanda baharini mkuyu utanitii. Nimeambia maduda yatoke. Siongezi neno, sisemi kitu kingine chochote. Na hapa niangalia, nataka nione akitoka mkubwa mpaka mdogo. Ndio nilichokaa nawaza ndani mwangu. Kwa hiyo sisemi chochote. Kwa hiyo yule binti kaanguka pale chini. Ikaja mkwara wa kwanza. Wewe mchungaji unajidai mjanja, unajidai mkali sana, wenzio wameshindwa hapa. Wewe unataka kubabaisha nani? Unataka nini wewe? Unataka nini? Hatutoki hapa. Nimekaa kimya sijibu. Nawaza tu mstari. Bwana Yesu alisema nikisema toka mkuu utanitii. Ng'oka mkuu utanitii. Ngapi unanielewa? Kwa hiyo nimesema toka, nataka nione. Akapiga mkwara pale, alafu akasema haya kwa heri. Akaondoka. Akaja wa pili, akasema wewe mchungaji unaidai mjanja, unaidai mkali sana. Sema unataka shilingi ngapi? Wewe unataka hela wewe, ndio wanatusumbua sumbua. Sema unataka shilingi ngapi tukupe, acha kutusumbua sumbua. Ni mtakiwa kuungwa na majini. Na sasa amekuja wakati mbaya, mimi niko kwenye experiment, utafiti. Labda wakati mwingine tunaweza kuzungumza. Kwa nini mna ngapi? Anyway, tatania tu. Kwa unaona akapiga mkwara, akapiga mkwara. Nimekaa kimya. Na akaaga naye akasema naondoka. Imeenda mpaka akaja mwanamke. Akasema wewe umetesa vijana wangu. Pepo. Sasa nimekuja mwenyewe mimi. Nitakukatakata, nitakupiga mkwara pale, akapiga. Nimekaa kimya tu naangalia sinema. Akapiga mkwara, akapiga mkwara. Akasema haya kwa heri na mimi naondoka. Baadaye akaja mwanaume. Simba mwenyewe nimekuja. Ndio mfalme mwenyewe nimeingia. Umechezea wale wote lakini mimi mwenyewe ndo nimekuja. Nilituma vijana naona wameshindwa kazi.
Hata malkia mwenyewe ameshindwa kazi yake, nimekuja mimi. Sasa leo utajua kwamba mimi ndio simba. Leo nitakuonyesha. Haya, kwaheri, na mimi naondoka.
Sasa swala ni hili. Ndani mwangu nilikuwa naangalia nini? Nilikuwa nimeshikilia nini? Sio neno tu, kauli ya Bwana Yesu. Sio issue ya neno tu, kauli ya mfalme. Kwamba mfalme wangu amesema, amenipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Napomwambia pepo toka, maana kwamba nimemfunga asitende kazi hapa duniani. Kwa hiyo lazima aondoke. Hana choice, lazima achape mwendo. Sibabaishwe na mazingira. Sikuanza kusema hatutoki, anasema utatoka, hatutoki, utatoka. No. Bwana Yesu anasema nikimwambia toka lazima atoke. Kwa hiyo siongezi. Ndio yako iwe nini? Na hapana yako iwe nini? Ziada. Wewe unafanyaje? Ni sawa? Kwa hiyo hatuna tatizo la imani. Tuna tatizo la nini? La shaka. Shaka ni nini? Shaka maana yake ni kusita, kusimama. Okay. Twende taratibu. Kama ningekuwa nakwenda hivi, sawa? Nasema nakwenda Mwenge kwa mfano, natoa tu mfano. Kwa hiyo natembea, alafu baadaye likapita wazo, wewe umepotea, huko sio Mwenge unakokwenda. Huko unakoelekea ni Tegeta. Nafanya nini? Hatua ya kwanza nafanya nini? Nasimama. Si ndio? Alafu nikitaka kwenda na sita. Si ndio? Alafu kama nimeshawishika na hilo wazo nafanya nini? Narudi nyuma, nabadilisha, nageuka, narudi nilipotoka. Kwa hiyo ndio shaka. Kwa hiyo ibilisi anavyokupiga shaka anakuambia isipofanya uko unaenda kabisa, hakuna kama wewe Yahweh. Leo naenda kuchomoa lile pepo ngoja. Upe. Wewe unakumbuka watoto wasikiwa walivuliwa nguo. Wewe unajua pepo unaenda kukutana nalo huko. Kwa hiyo unasimama kwanza. Umesema? Nani anaelewa kitu? Kwa hiyo unasimama, alafu unatafakari lile wazo. Alafu unaanza kwenda ukiwa una sita. Si ndio? Alafu baadaye unasema unajua nini? Mama yangu hakuzaa mjinga. Tuko sawa? Kwa hiyo shaka maana yake ni kwamba unasimama, unasita, alafu unagairi. You draw back, unarudi nyuma. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka. Kwa hiyo Biblia inathibitisha kwamba wote hapa tuna imani. Kwa hiyo kinachotusumbua ni nini? Shaka. Ndio maana tunashindwa kutumia mamlaka hii tuliyopewa na Yesu Kristo ya kufunga na kufungua hapa duniani. Tunakosa ujasiri wa kufunga na kufungua hapa duniani. Kinachosumbua ni nini? Lakini amesema ukiishinda shaka yako, ukisema hicho kitu lazima kitimie. Sasa nikuulize, wewe una nini cha kufunga na kufungua kwenye maisha yako? Na usiseme tu kwa sababu unajua shida nyingine ya wengine ni hii. Mnakurupuka, mnaenda mnasema, badala ya kukaa kwanza ukatafakari alichokisema Bwana Yesu. Kwa sababu mishale ya adui itakapoanza kuwa mingi kwamba haitatokea, haitafanyika, haitakuwa, unasimamia nini? Maana Bwana Yesu ametuonyesha kwamba sisi tunazungumza na mtini. Amesema yasipatikane matunda kwako tena tangu leo, ama usizae matunda tena tangu leo. Mitume wanashangaa, Bwana Yesu anawaambia sikiliza, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo la mtini tu, hata mkiuambia mlima huu ng'oko kapandwe baharini, litafanya nini? Jambo litatendeka. Kwa sababu yoyote myaombayo katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo anasema ni kitendo cha yeye kuzungumza na mtini ilikuwa nini? Ni maombi.